Ndiyo katika hadithi moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la yafrak mu'minun mu'mina, sawa? Muumini wa kiume hamchukii moja kwa moja muumini wa kike, sawa? Haweki chuki kwa muumini wa kike. Maana yake nini? Mume hamchukii mke wake muumini, sawa? In kariha minha khuluqan, kwa sababu ikitokea mke wake akamuudhi kwa kijitabia fulani, sawa? Radhiya minha akhar, atairidhia tabia nyingine ya mke huyo. Maana yake Mtume anatufunza nini hapa? Anatufunza subra wanaume katika ndoa. Mambo madogo yanayotokea, sawa? Mapungufu au dosari ndogo ndogo za mke wako mwema, wewe unatakiwa uzifumbie macho, fanya kama huzioni, sawa? Ili maisha yawe mazuri na yaweze kwenda. Ikiwa kila kitu wewe utakitilia maanani, ukataka kuhoji, ukataka kufanya hivi, haupuuzi, maisha yatakuwa magumu sana ya ndoa, sawa? Mwalimu wangu mmoja aliniambia, ukioa unatakiwa uwe na mifuko miwili. Mfuko wa kwanza uweke hapa mbele kifuani, alafu mfuko mwingine uweke mgongoni, sawa? Huu mfuko wa mgongoni weka mabaya ya mwenzako, alafu huu mfuko wa kifuani, sawa, weka mazuri yake. Ikitokea kafanya moja baya, liweke kule nyuma, alafu angalia hapa kifuani. Wewe siku zote angalia mazuri ya mwenzako au ya mwenza wako, maisha yatakuwa mazuri sana, sawa? Kwa hiyo wanawake wema, wanaume wema, hawachukiani, hawachukiani, kwa sababu linapotokea kosa au kasoro, Mtume anawafunza watu hawa waangalie mazuri mengine, sawa?